Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Wahehe mna watu. Jana amekuja siku ya kuondoka. Unaelewa inavyouma hiyo eh? Itakuwa nimuone jana. Na mwenyekiti hujanitembeza Mafinga. Unanibanabana tu kila saa. Nashindwa kuona vitu. Na vitu vipo bwana. Nenda nirudi. Nitarudi. Ndugu zangu wana Simba, tunapoalika kwenye Simba Day sio tunawaalika tu kwa ajili ya kuhitaji viingilio vyenu, lakini tunawaalika na wewe uje ufurahie maisha. Mimi niwaambie ndugu zangu wa Mafinga, kwa umri wenu hapa nikiwatazama mmeshafanya starehe nyingi kweli kweli, lakini ninawahakikishia hakuna starehe bora kama kwenda kwenye Simba Day. Najua kuna starehe yako naiwaza hapo, lakini hiyo starehe yako unayoifikiria bado sio bora kama kuja kwenye Simba Day. Mwana Simba wa Mafinga, tukutane kwenye Simba Day. Wale ambao tayari wameshaonja utamu wa Simba Day, wale ambao tayari wameshaonja ladha na raha ya Simba Day, hawako tayari kuikosa siku hii kwa namna yeyote ile. Wewe ambaye bado hujawahi kuiona Simba Day, mwaka huu nakwambia na wewe njoo Simba Day uje ufurahie na wenzio. Ukija kwenye Simba Day utanishukuru mpaka unakufa, raha ambazo utazipata katika siku hiyo. Kuna matukio mengi tumewaandalia, kuna mambo mazuri tumewaandalia, tumewaandalia mambo bab kubwa kweli kweli. Ndugu zangu, mkija mtaenjoy pakubwa. Na usikubali kila siku tu wewe huko zako Mafinga hapa. Ukienda mjini sana umeenda Iringa, hebu na wewe toka sasa. Njoo mjini tukuone, njoo kwenye Simba Day na wewe uje ufurahie maisha na wanasimba wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mafinga, ndugu zangu wa Iringa, tunawategemea sana. Na tiketi yako nunua sasa. Kwa wale ambao tayari wana tiketi zao zile za fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Berkane, nyie msiwe na wasiwasi, tiketi zenu mtaingia nazo uwanjani bila mashaka. Wale ambao hawana tiketi, tiketi yako nunua sasa. Tarehe 10 tukutane Benjamin Mkapa. Ukija utafurahia. Alafu ukitoka Simba Day ukirudi hapa mjini unakuwa unapita unaringa namna hii, kata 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 kata. Mtu akikuuliza bana, nimetoka Simba Day. Hapa Mafinga wote wanakuona wewe ndo mjanja kwa sababu umetoka Simba Day. Huyu mwenyekiti anawatambia kwa sababu yeye ameshakwenda Simba Day. Kwa hiyo na nyinyi njoeni Simba Day mfanane level moja. Ndugu zanguni, kwenye Simba Day tuna burudani mbalimbali. Na leo hii mpaka sasa bado hatujamtambulisha hata msanii mmoja ambaye ataimba kwenye tamasha la Simba Day. Na leo niko hapa kumtangaza msanii mkubwa ama main artist ambaye ataimba kwenye tamasha letu la Simba Day. Mko tayari? Wana Mafinga, mko tayari tumtangaze msanii mkubwa wa Simba Day? Sijasikia milio ya kutosha. Sijasikia kama kweli mnahitaji. Sijasikia kama kweli mna uchu wa kumsikia msanii mkubwa wa Simba Day. Nauliza tena, wana Mafinga, mko tayari kusikia jina la msanii wa Simba Day? Mabibi na mabwana, Au mnaruhusiwa vile vile kuhisi? Unadhani nani atakuwa msanii mkubwa wa Simba Day? Nani? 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 Nimefurahi mmekosea, maana mngepatia ingekuwa hakuna maana ya sisi kuwa hapa. Raha ya tangazo liwe na mshtuko ndani yake. DJ jiandae, nikisha taja jina unaachia wimbo wake huyo mtu. Sasa sijui utajiandaa na nini. Sasa kuna waganga hapa tuko nao. Ndugu zangu wana Simba, kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu ndo naenda kumtaja hivyo, kuweni makini. Kwa kutambua ukubwa wa tamasha letu, kwa kutambua hadhi na ubora wa tamasha letu, safari hii tumemleta kwenu msanii ambaye hajawahi kuimba kwenye tamasha la Simba Day, lakini ndiyo msanii ambaye kwa hivi sasa Tanzania, na sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki yote anafanya vizuri kweli kweli. Lakini kama haitoshi, ni mwana Simba mwenzetu kindakindaki, mabibi na mabwana kutoka Mafinga, na mtangaza kwenu msanii Mbosso. Asanteni sana Mufindi, asanteni wana Simba wote kwa mwitikio, asanteni kwa kuja, asanteni kwa kufanikisha jambo hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club, ndugu Harub, tunao furaha kubwa hii leo, sherehe yetu ya uzinduzi wa wiki ya Simba imepata baraka ya wako. Tunashukuru sana niaba ya Simba wote ambao wamefika hapa, wanao furaha kubwa kweli kweli kukushuhudia wewe na kukuona wewe ukitia baraka kwenye wiki ya Simba hapa Mafinga. Kwa kipekee kabisa nimshukuru na nimpongeze mwenyekiti wa Simba Mafinga ambaye amefanya kazi kubwa yeye kwa kushirikiana na viongozi wenzake wa Simba Mafinga na kufanikisha jambo hili. Mwenyekiti pamoja na makamu wako na viongozi wote wa Simba Mafinga, naomba msimame na mwapungie mkono wana Simba ambao wako hapa katika uwanja wa Wambi. Jambo lolote ili liweze kufanikiwa lazima kuwe na viongozi thabiti, lazima kuwe na wasimamizi imara, ndio jambo hilo linafanikiwa. Viongozi hawa wa Simba Mafinga wamekuwa thabiti, wamekuwa imara, wamekuwa pambanaji, na ndio maana hii leo tumekuwa na uzinduzi wa kihistoria ambao haujawahi kutokea, hii ikiwa ni Simba Day ya 17.
We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. Jamani, Simba nimechagua mwenyewe. We jamani, Simba nimechagua mwenyewe. Natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza Simba.
Lakini awali ya yote nianze kuwashukuru Simba kutoka matawi mbalimbali ambao tumetoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa Mafinga kuja kwenye shughuli hii ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa shukrani za kipekee kabisa niseme asanteni sana wale wote ambao wameacha kila kitu chao Dar es Salaam na kuamua kuambatana nasi kuja kwenye tukio hili la uzinduzi wa wiki ya Simba. Kusema kweli ni kwamba wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu, hasa idara ya habari ya Simba Sports Club. Tunapowaita kwenye hamasa, tunapowaita kwenye matukio mbalimbali, wamekuwa wakiitikia, wamekuwa wakija bila kuchoka, na wao ndio sababu ya sisi kupata nguvu na kuendelea kufanya mambo makubwa. Kwa wale wote ambao wamekuja kutoka Dar es Salaam, nasema asanteni sana, mmetuheshimisha.
Ye wana Simba tunaishi kwa upendo. Ye wana Simba tunaishi. Aya wana Simba tunaishi.
Oh, in! Wow.